Jina yake?
Ken.
Naitwa Ken. Ah, sawa, ongea na Ken hapa hivi.
Hello.
A new video. Today tuko ndani ya Pwani University and I'm having a guy here mwenye he wants to test his girlfriend. Mambo bro?
Poa poa.
Naitwa nani?
Naitwa Kenny.
Kenny, uko which year?
Niko first year.
First year. First year na una date bwana.
Kwani iko na shida?
First year ni mwaka ya kujua university na kuzoea mazingira, si ya kudate. Eh? Umedate na huyu dem for how long?
Like for almost a year.
Oh, so ako mbali na mmedate for a year, huwa mna meet mara ngapi labda?
Tulipatana after tu nimemaliza form 4 hivi. Yeah.
Mlipatana home ama wapi?
Home.
Oh. So hiyo one year mmekuwa mkioperate aje, ni home home ama?
Unajua mostly after kumaliza form 4, hiyo period yote tulikuwa na yeye, nilikuwa naenda kumsalimia na come kwangu, vitu kaa hizo, stuff kaa hizo.
Maliza form 4 na uko kwako.
Si ndio? Kwani kuna shida?
Unajua sisi tumesoma mpaka tukafika vile tuko saa hizi hatuna kwetu. Sababu manyumba zetu ni hizi sasa zenye hizi hostel ndio tunasema nyumba yetu sasa. Unaona? So huyu dem ako wapi?
Ako Pipeline.
Nairobi. Umai kuja huku Kilifi ama tangu tu kuja huku hajai kanyaga huku?
Hajawahi, lakini nilikuwa na plans tu.
Eh. Kwa nini umeamua kumtest?
Nimeamua kumtest juu bana, kuna venye namshuku. Kuna venye naona ni kaa hatuendani poa.
So wania yote alafu saa hizi ndio unaona unamshuku. Mbona hukumshuku hiyo time yote?
Si after nimeingia campus unaona tu. Unaona kuna mabadiliko hivi.
Anaitwa nani huyo dem?
Anaitwa Ann.
Ann from Pipeline. So Ann, kama uko Pipeline ujue saa hizi chuma kimefika kwako. Tushamfikia sasa. So ako na miaka ngapi huyu Ann? Unajua tusifanye program na mtoto mwenye ako chini ya 18 years.
Ako 19 sasa.
19. Uko Pipeline unashuku ako na mtu huko ama ni ile tu tabia yake ndio imebadilika kidogo?
Tabia ndio imebadilika saa ikafanya hadi nikuwe suspicious.
Nini ndio imebadilika labda tangu
Yaani, vile tulikuwa hadi nikimpigia saa ingine inakuwa ni kaa haiendi through. Saa ingine anacall yani ni kaa hataki kuchat, anachat venye anataka, vitu kaa hizo.
Au kusikia akisema kama una date dem mwenye ako Nairobi ama kama una date na mtu ako Nairobi, make sure ndio uko Nairobi. Na huku wewe mwenyewe unaendelea aje, yani kwa ile maongezi yenye mmekuwa mkiongea? Sasa mara ya mwisho mmeonana lini?
Tulionana before ni come sasa hiyo day nilikuwa na come. Nilikam on 9th, sasa tulionana 8th.
Mkatoka?
Tulionana 8th,
Kuonana tu ile habari ama?
Tunapiga tu shughuli yetu. Acha.
Sawa sawa. So hebu mwambie kitu kabla tumsanitize. Mwambie kitu kabla yani tumpigie simu.
Ann mahali uko ujue nakupenda. Wewe ndo hata nini ikihappen ujue you are the only one.
Haya, tuwekee hiyo namba yake hapa. So guys, keep on subscribing, turning on notification bell, commenting, liking and sharing these videos because we really depend on you. Your like, your comment is what motivates us and also improves our work, what we are doing here. So today we're going to do a phone call loyalty test. Kidogo tu. So yeah. Nasema anaitwa Ann. Atupigie Ann. Kwa Pipeline. Oh, simu inaingia. Nairobi ni kuzuri. Hello Ann.
Yes.
Mambo?
Poa.
Naitwa Felix. Niko hapa Cooperative hapa Pipeline.
Oh, nakupigia simu juu tunafanya show fulani ya online. Sana sana huwa tunafanya loyalty test. So tumepatana hapa na Morio kidogo akasema tukupigie, tukuambie anakupenda, anakujali na yeye anaona future na wewe, so anataka tu kuhakikishia kuwa hana mpango wote wa kukucheat na hana mpango wote wa kuachana na wewe. Sijui kama unaweza ongea na sauti umwambie chochote kwa sababu tuko naye hapa.
Simpe.
Tuko naye yani sasa ni mimi nilikuwa niwasilishe ujumbe kwako, alafu pia umpe ujumbe wako kwake gani.
Simpe.
Eh?
Mpe tuongee na yeye.
Tuko naye hapa, wewe ongea tu anasikia.
Ati anasikia.
Eh, anasikia. Ann,
Mm?
haya mwambie kitu ndio yeye anasikiza.
Ah, mimi nataka kuongea na yeye.
Tuko naye mami.
Ah, mbona usimpee aongee? Si ako na mdomo.
Okay. Naomba tafadhali usikuwe na jazba, utulie alafu tufuate tu procedure vile iko. Kitu ya huwa tunafanya ni tukikupigia simu tunakuambia kwanza kenye ametuambia tukuambie, kisha wewe pia unamwambia kenye unafaa kumwambia ama kenye unaweza kumwambia, alafu ndio tuendelee na next step mami.
Sasa mimi nitamwambia.
Okay, si umesikia kenye ametuambia tukuambie?
Mlikuwa mnaongelea.
Yeah? Hello?
Mm.
Umesikia kenye tumemkuambia?
Mm.
Aya, wewe unaweza mwambia nini?
Amesema nini kwanza?
Nasema amesema anakupenda, anakujali, naye anaona future yenu ikiwa bright sana.
Mm. Mm.
Hana mpango wote wa kukucheat kwa sababu ni wewe peke yake, na yani yeye anakupenda tu sana, unaona? So wewe unaweza kumwambia nini?
Naweza mwambia tu pia mimi nakupenda.
Mm.
Siko ready kumcheat na kumchezea.
Uko ready kumcheat?
Mm.
Sawa sawa. So mami, hii ujumbe tumekupea kwa sababu huyu jamaa alikuwa anasumbuliwa hapa na madem. Akasema ati "Ah, hapana, mi niko na demu wangu na anaitwa Ann, ako hapa Pipeline."
Anaitwa Ann.
Eh, Ann.
Amesema mimi naitwa Ann.
Eh,
Eh.
hauitwi Ann?
Sure.
Unaitwa nani?
Hebu muulize vile naitwa kama ananijua.
Amesema unaitwa amesema unaitwa Ann.
Muulize vile naitwa mimi.
Mm. Kwani unaitwa?
Mm.
Unaitwa aje?
Mm.
Eh?
Yeye amesema naitwa hivyo.
Eh, amesema unaitwa Ann.
Ah, maybe Ann. Ah, apigie Ann basi.
Si wewe tena.
Nasema apigie Ann.
Okay, nimesahau jina.
Eh. Okay, lakini una confirm uko na boyfriend hapa Pipeline.
Hmm?
Lakini una confirm uko na boyfriend Pipeline.
Pipeline.
Eh.
Akifanya nini Pipeline?
Si ana tumepata na si tunafanya tu kwa street, si ati labda tumeenda kwa mtu.
Anakaa Pipeline.
Ama utoki Pipeline? Ah, tumepatana naye Pipeline. Unanipata mami?
Tunasema nini?
Nasema tumepatana naye kwa street za Pipeline. Sasa sisi tunafanya shows kila street.
Enda wapi?
Hello.
Ha? Eh.
Nasema si tumepatana naye street za Pipeline.
Akienda wapi Pipeline?
Hatungeweza kumuuliza haya maswali yote.
Eh, kama hajaniambia.
Hajakwambia?
Eh?
Hajakwambia ako Pipeline?
Hajaniambia.
Mm.
Mm.
Amekwambia ako wapi?
Aki mnani stress.
Hatukustress mami, wewe tulia tu alafu ukijibu tu haitakustress sana. Utaongea naye lakini baada ya hii simu. Mimi nikisha kumaliza kuuliza maswali nitakupea uongee naye, tuko naye hapa.
Sawa.
Mm. So amekwambia ako wapi saa hizi?
Ha?
Yeye amekwambia ako wapi saa hizi?
Mimi sijaongea naye.
Oh.
So kitu ya mwisho huwa tunafanya ni kwa sababu anakupenda na wewe pia umesema unampenda. Kitu cha mwisho huwa unafanya tu kumtaja jina, alafu aconfirm kama ni jina lake ama ni jina ya mtu mwingine tofauti. Unaona, uprove tu yeye kweli ni yeye peke yake.
Nimtaje jina?
Eh, jina yake.
Ken.
Naitwa Ken. Ah, sawa, ongea na Ken hapa hivi.
Hello.
Ngoja tu hapo usiende mbali.
Mambo.
Usiende mbali.
Guy, I love you back. Aki. Ukoaje lakini?
Nimekuwa poa.
Nimekumiss.
Nakumiss pia.
Okay. Nitakupigia tu matime yangu tutaongea.
Sawa.
So, madam alikuwa ametuambia jina lakini tukasahau. Sasa si tukakuita tu Ann. Unaweza tuambia jina yako ndio watu wote wajue wakujue. Tuko live lakini.
Naitwa Agnes.
Eh?
Agnes.
Naitwa Agnes.
Yes.
Ya, sawa sawa. So utaangalia kwa YouTube channel inaitwa Official Flexis. Utaangalia hii video yako na boyfriend wako itacheza kesho saa 4:45 asubuhi. Si tumekuambia tu tuko pipeline ku confirm kama labda unaweza kuwa na boyfriend pipeline. Lakini juu uko loyal, makinika hivyo mama, magonjwa ni mengi. Na saizi pia unaweza pata ujauzito ambao hujaupangia. So si tuko Kilifi, boyfriend wako yuko Kilifi. Yeah, so tutafanya kitu fulani hivyo kidogo alafu utaangalia video kesho, sawa mami?
Sawa.
Asante sana kwa kuwa mkarimu kwetu.
Okay.
Ah, shukran. Wewe ndio Ken ama alitaja Ken mwingine?
Ni mimi.
Wewe ndio Ken.
Eh.
Leta simu yako sasa. Sababu mtoto wenyewe hawezi kuwa loyal kwako na wewe unakuwa unamcheat. Password. Password. Sawa sawa. Kuja hapa karibu, usiende mahali, si ni mimi na wewe. Umemsave aje kwa simu hapa?
Sizi.
Umemsave aje?
Sizi.
Sizi.
Eh, hiyo sasa.
Hii ndio yake. Hii si namba yake. Unanidanganya.
Hiyo ndio yake.
Namba yetu tumepiga saa hii ni 0 0.
Yani hii ndio namba yake yenye iko online.
Oh.
Hiyo ingine yake siku nimesave. Huwa tunampigia, ananipigia tunaongea.
Oh. Sawa sawa. So fungua WhatsApp. Acha imebaniwa, lakini saa hii imesharudi.
WhatsApp yangu imebaniwa. Eh.
Saa hii lazima imerudi. Nataka kunidanganya ndugu yangu. Acha nione hapa. Mara Francisca, Sizi, Sizi ni yeye.
Mm.
Angeline ni yeye. Si umesema anaitwa Agnes ama?
Mm.
Kuna Angeline, Brenda. Hao ni akina nani?
Si ni mabeshte tu.
Kijana, nitapigia huyu demu wako.
Mbona leo?
Nitampigia nimwambie uko na mademu wengine.
Hakuna, haiwezi kuwa.
Ah, acha nimwambilie hapo. We, Agnes. Agnes, bado namsanitize, naangalia simu yake kama ako na mademu wengine. Sawa? Hello? Hello mami. Anaongea. So bro, kama uko na demu mwingine hujui huyo wako ameenda pia. Delete iko wapi? Ni.
Mm.
Kama uko na kama
So unacheki kwa hiyo WhatsApp hiyo yenye umeingia sasa. Hiyo inakuanga private feel unachokoza unachokoza tu watu.
Hapana, lazima tutapata.
Si kuna ile sasa WhatsApp yenye mimi natumia sasa ile official sasa.
Iko wapi hiyo official?
Ndio imebaniwa. Sasa inakuwa watu wa kuchokoza.
Francis.
Unaona mtu kama Francisca tulikuwa na yeye jana.
Mko.
Sasa ile tu tumeketi hivi na yeye na kumchokoza tu hivi hadi aka notice. Mm.
Sawa sawa.
Inakuanga tu hivyo ya kuchokozana hivyo. Tunachokoza mamore vitu kaa hizo. Mm.
Sawa.
Hizo huwezi siwezi cheat.
Tutaangalia tu. Huwezi cheat.
Mm.
Sawa sawa. Haya. Tasema hivyo alafu tukupate. Tuweke fingerprint hapa. Mbona unaweka password na demu wako hayuko huko? Spam and blocked.
Sawa. Account. Barbara. Chat naye.
Kwa sinanga SMS huku huwezi pata.
Unaweza pata wapi?
Kuna kabisa vitu kaa FB, sikuangi, Instagram, hivyo tu. Huwezi tupata yani, mimi niko loyal.
Maidi ni nani?
My dear, dem fulani tulidate last kitambo lakini.
Mm? Mwongee Monday. Ako wapi huyu Maidi?
Ako pia.
Ako pio.
Ati Monday.
Hebu fungua hiyo nini yako ka fingerprint.
Haiwezi kuwa haya ni kitambo bana.
Monday,
Ni kitambo.
January 2. Si umesema huyu dem mmedate naye 1 year?
Mm.
Mm. Alafu huyu pia uko naye January 2.
Wakati sikuwa nimeelewa sika bado naweza kuwa loyal venye naweza kuwa faithful venye inatakikana. Mm. Si unaona hadi venye tuliongea naye kitambo.
Mm.
Mm. Kuna mwingine hapa sijui ananiitanga babe lakini mi hadi huwa sishughuliki.
Mm. Naitwa nani?
Vitu kaa hizo.
Jackson. Unajua wanaume huwa mna chat mambo. Sawa. Kwa nini WhatsApp yako ikabaniwa?
Sijui mi nimeingia tu hivi.
Hebu fungua tuone. Huwa inabaniwa wanawa hivi alafu inarudi. Mm. Sijui imekubali.
Eh,
Sasa Dorcas ulimtumia picha.
nilimtumia picha za sasa.
Ah, temporary banned.
Si ndio imebaniwa.
WhatsApp.
Niko loyal hivyo.
Follow. Acha tuone picha. Ndamuonea mpaka picha. Gallery ni fungua. Muonea picha. Mwangalilia zote. Hapa ni class. Fingerprint zako toa bwana.
Hiyo ni class bana.
Sawa. Mm. Pata tu. Hapo.
Hakuna, huwezi tupata.
Mm.
Hiyo nilikuwa form 3.
Hapa ni form 3, mbona huja delete?
Mm.
Ama wewe ni nani?
Huyu bana.
Mm.
Huyu hadi sioni nikiwe msahau.
Ni nani?
Dem fulani tu tulipatana naye kwa nitwaje kwa hizi workshop za kanisa tu.
Mm.
Mm.
So ni demu ukimpata sasa unaweza mrarua mbaya.
Ah, zi. Niko loyal.
Unakuwaje loyal? So una survive aje huku pwani? Eh, how do you survive?
Huwezi tuelewa.
Lazima unafaa ukuwe na mtu mwenye unafaa ukuwe na mtu mmoja mwenye mna at least mnasumbuana kidogo. Hizi ulitumiwa ni nani?
Mm.
Ama
Ni nitwaje? Tu fulani tu ile mnaanza tu kuchati hivi anakuambia mtumie pics, unamtumia naye anakutumia.
mm.
Mm.
Sawa, so Agnes, mahali popote ulipo, your boyfriend is loyal. Hebu mpe message demu wako, shika microphone.
Sasa nimempea.
Mpe message sasa. Si umeamini ako loyal?
Hello Agnes. Weka me, I'm not ready to cheat you. I want you to be my future wife. Mi nataka tu nikuwe nakupenda wewe peke yako. And all will be well. Okay, thanks.
Okay, so thank you. So thank you guys for watching this video. You know it's important that we check his phone kwa sababu ule dem pia ni vizuri ajue boyfriend wake ako loyal. So thank you so much for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always do savage, you can do it professionally then.